Mkuu wa mkoa, nilikuwa na ziara kidogo ndefu, kama unavyojua ziara zangu ilikuwa ndefu. Nilikuwa katika mikoa ya kusini kule kutembelea hospitali mbalimbali za wilaya, na hasa ajenda yetu na kwamba itapofika tarehe 30 hospitali zote za wilaya ziwe zimeisha, zile 67 ambazo Mheshimiwa Rais ametoa fedha bilioni 100.5. Kwa hiyo nimezunguka huko, nilikuwa nakagua ujenzi huu maeneo mbalimbali. Na jana nilikuwa katika mkoa wako wa Dodoma, nilienda wilayani Kongwa. Lakini wiki chache zilizopita nakumbuka nilikuwa kule Bahi kuangalia ujenzi unaendelea. Sasa jana usiku ndo nikatoa hii taarifa ya kuja hapa. Maana ziara zangu naomba niwaambie ni zile zile ziara, sio za mazoea. Maana nyinyi mmeshazoea ziara wiki nzima waziri anakuja.
Ratiba.
Na jana nikwambie mkuu wa mkoa, ninafika Kongwa ndo nimekuta watu, kwa sababu nilimwampigia jana usiku, nimekuta watu ndo wamekodi gari usiku mzima wanatuta mchanga. Fedha tulizopeleka Januari usiku mzima ndo wanatuta mchanga pale, nimekuta na mabereshi yao. Hiyo ni maana yake watu wamezoea kufanya kazi kwa mazoea. Na mimi sitaki watu wafanye kazi kwa mazoea. Ndio maana usiku sasa nikapata hamu nije hapa nije kuangalia kazi nijue inaendeleaje. Mimi hapa nimekuja kuangalia kazi inaendeleaje. Hizi zote sarakasi zingine hata sizielewi. Si mmenielewa? Yaani haya maneno mengine yote sifaje? Siyaelewi. Kwa sababu mimi hapa nimekuja kuangalia kazi inaendeleaje. Na kwa bahati mbaya haya maneno naeleza ninayopata hapa kote kutoka katika ngazi mbalimbali sijalizika nayo kabisa. Nchi hii tukifanya kazi kwa utaratibu huu hatuwezi kwenda, wala hatuwezi kuwasaidia wananchi. Kila mtu katika eneo lake akianza kutengeneza bureaucracy ya mkokoto na nini na nini, hatuwezi kwenda hata kidogo. Kwa hiyo mkuu wa mkoa, ni fupi niseme hapa, mimi sikuridhika kabisa. 100% sijaridhika. Na hii sijui fedha hazijafika, sijui vipi vipi. Naona yote ni kwamba tumeshindwa kuwa na watu kuwa accountable, kuona jambo hili linaisha linatekelezwa vipi. Kwa hiyo kifupi hapa sikuridhika. Na jambo ambalo kama sijaridhika ni hiyo issue sijui ya mtaalamu umesema sijui na mambo ya mchoro sijui nini. Sawa? Mimi nitarajia hapa nije kukuta jengo. Sawa? Kwa hiyo kifupi sijafaje? Sijaridhika. Na mkuu wa mkoa naomba nitoe maelekezo yafuatayo. Kwa sababu sikuridhika kabisa. Na kwa sababu hii kazi nataka nani ifanyike. Sijajua tutafanya vipi. Lakini nataka hii kazi, manake hatutaki bla bla nyingine. Tunataka kazi hapa ifanyike tena kwa ubora. Hapa Suma JKT waje kufanya hii kazi. Jambo la kwanza. Hakuna biashara ya kubabaishana babaishana tena. Jambo la kwanza, Suma JKT ikiwezekana muwakabidhi hii kazi waanze kazi mara moja. Jambo la pili, ajenda ya mchoro nimezunguka katika maeneo mbalimbali. Nimekuta mchoro mmoja unaweza ukafanana. Baadaye maeneo mengi baadaye tutaweza kuongezea, tumeweza kufanana na ujenzi wa jengo hili. Sawa? Na mchoro huo, kuna mchoro ambao tunaujenga ambao TBA ndio wamedesign kule, mchoro wa Tunduma unafanana na hapo kuweza kuuweka. Sawa? Baadaye majengo mengine nani itafanya, lakini wakati wanajenga kama kuna na TBA, na TBA wasimamie hii kazi kama ni washauri wa hii kazi. Sawa? Kwa sababu mchoro ule wa nani ambao nimeona ni mzuri wa hospitali wameudesign TBA. Kwa hiyo TBA wasimamie vizuri, na kama kuna marekebisho mchoro kufanya variation yote, lakini mchoro mzuri. Kama kuna components za kuongeza zitaongezwa, lakini kazi inafaje? Inaanza. Na mimi RC nataka by next week ninapozungumza kazi hapa ifaje? Iwe imeanza. Na wataalamu naomba niwaambie, wataalamu ninyi wa mkoa na nyinyi wa nani wa TAMISEMI wote, by next week kazi inafanyaje hapa? Inaanza. Huo mchoro namna gani vipi? Ninachotaka mpaka kesho biashara yote ifanye RC, hiyo biashara ishe. Inawezekana RC na secretariat ya mkoa naye hatusaidii sana. Maana kila wakati naona wewe unahangaika peke yako. Kila wakati namuona RC mara uko wapi? Mama ndio mnamsaidia? Hey.
Tunamsaidia mheshimiwa.
Hey. Mumsaidie kila wakati namuona RC, kila wakati anahangaika kila mahali. By next week, by kesho wataalamu wote hii biashara ya nini iwe imeisha. Sijui kama kuna timu, hiyo timu sijui ikoje, mtajijua nyinyi. Sawa? Hapa tunachotaka next week nikute hapa Suma JKT wameanza nini? Kazi. Haya ni maamuzi ya moja kwa moja, tunaenda kufanya kazi. Otherwise is bra bra, hatuwezi kufika. Na hii nchi naomba niwaambie kama tukienda kwa staili hii, kwa sababu nimesikia sijui kuna kikao, sijui nani aitwe nani, sijui kutoka Benjamin Mkapa, sijui kutoka Moi, sijui kutoka wapi. Yaani ubabaishaji miezi 6 mizima mnaitana. Yaani kuna kitu gani cha ajabu hapa yani watu kuitana itana. Next week hapa kazi inaanza. Mmenisikia wataalamu?
Anasema kazi haianzi anyoshe kidole, nijue kwamba kazi haianzi. Kwa hiyo wote tumekubaliana. Next week hapa kazi inaanza. RC, watu wako hapo wasituangushe. Sawa? JKT wapewe hii kazi waifanye. Sa taasisi kwanza ya serikali, hakuna bla bla zingine. Wapeni hiyo kazi furu, wafanyeje? Waifanye. Waiteni wanani mchoo, wataalamu nini, mnegotiate na nini, kazi ifanyeje? Ifanyike. TBA wasimamie hii kazi as a consultant. Na kwa sababu ule mchoro walichora wenyewe TBA wanaojua vizuri, na kama kuna variation yote, kama kuna component atakayoongeze wataiongeza. Na hapa najua na thamani ya pesa tutafanyaje, tutaipata. Lakini next week ninapotaka mimi nasema Alhamisi iko ida nije hapa nikukute kote maeneo yote faje yameshasafishwa. Itasafishwa vipi? Tutajua sisi wenyewe. Tumeelewana jamani? Mimi niseme kwa sababu hiyo kwa kweli RC kama unavyoumwa, mimi hapa I'm so disappointed. Kama tunakuwa na watu kila siku kikao kikao, yani hivyo vikao vinaisha lini? Vikao vinaisha lini? Yani sioni sababu ya vikao vinaisha lini. Kama hiyo fedha kama haijaingia kutoka hazina, imeshaingia bado mtaalamu?
Bado.
Bado haijaingia. Simamia, fuatilia, nadhani ufuatiliaji tu. Ndio maana nasema nini? Swala la ufuatiliaji hapo inawezekana kufuatiliaji mfaje ulilegalega. Fuatilieni katika hiyo account ambayo nataka iwe deposited, fuatilieni kamati yenu mmeshaunda.
Ya tayari.
Na hii kamati sijui kamati inaunda wapi na wapi na wapi? Inahusu nani na nani?
Iko ya pamoja kati yetu ya TAMISEMI mkoa na halmashauri.
Hiyo kamati. Mwenyekiti wa hiyo kamati nani?
Ni mkurugenzi wa ardhi wizara ya TAMISEMI.
Mkurugenzi. Ehe. Ndio mwenyekiti wa kamati. Katibu nani? Ianze mara moja tuone hapa kumekuwa nani, kazi ianze. RC mwite. Kesho tunakuwa na kikao naye. Saa 5 kikao naye. Na ile kamati ya ujenzi kesho tukutane ofisini kwangu. Sawa? Kamati ya ujenzi kesho saa 5 tutakutana ofisini kwangu. Tuko pamoja jamani? Tumemaliza.